Mwanafunzi wa chuo kimoja huko Jinja nchini Uganda aitwaye Brian Isiko amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kwa kumtumia jumbe za kimapenzi mbunge wa nchini humo Bi Sylvia Rwabogo wa wilaya ya Kabarole. Mwanafunzi huyu amekutwa na hatia ya usumbufu wa mtandaoni na mawasiliano yenye kukera. Brian alianza kutuma jumbe za mapenzi za nakupenda kwa mbunge huyo Novemba mwaka jana, ambapo mwanzoni mbunge huyo alichukulia kawaida tu akidhani kwamba ni jumbe toka kwa wafuasi wake, lakini Brian aliendelea kutuma zaidi na kudai anampenda. Brian alitaka kuwa mwandani wa mbunge huyo. Mbunge huyo hakuwa na namna zaidi ya kuripoti swala hilo polisi, na wao wakamshauri amwalike kijana kwa mtoko, naye Brian akakubali. Juni 11 mwaka huu, Brian aliwasili mapema kumwaga haja ya moyo wake mbele ya mbunge huyo, awamu hii si kwa jumbe bali uso kwa uso. Hata hivyo, mtego ulimnasa na akashikwa na polisi. Hata hivyo, licha ya kukamatwa na kuachiwa baada ya kuonywa kwamba asiendelee na mchezo huyo, kijana huyo hakukoma, aliendelea kumtongoza mbunge. Kwa usumbufu huo, Brian amepata kifungo cha zaidi ya miaka 2 jela. Na cha kushangaza zaidi, wakati kesi hiyo ikisikilizwa, Brian alikuwa akicheka tu mahakamani wakati mbunge huyo alikuwa akilia. Pengine hili itakuwa ni onyo kwa wale vijana wenye uchu na ambao wanafikiria kwamba wanaweza wakamtongoza mtu yoyote pale wanapopata namba yake ama kuzama ndani ya DM ama kutumia inbox za Facebook ama Twitter ama wapi, au sio? Ndio hivyo tena, wengine hawatongozeki, la sivyo utajikuta unanyeshewa mvua kama ambayo Brian alinyeshewa. Una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SnS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SnS Sparking Conversation.